Mkubali Yesu katika maisha yako.
Ya, mpendwa mtazamaji wangu wa P.C.E.A Online TV, tunamshukuru Mungu. Tulikuwa hapa na katika kuhubiri Injili. Ukiangalia nyuma yetu tumekuwa tumehubiri Injili, watu wengi wamesikia. Sisi ni kama Yohana Mbatizaji, ni watumwa tu tuliotumwa na Bwana. Tunapanda mbegu, tunapita kila mahali tunapanda mbegu. Lakini nimekutana na mtumishi wa Mungu hapa. Haikuwa rahisi. Amepita tu ameona tunahubiri Injili hapa, tumetoka zetu Mpiji Mbweni PCA, tunahubiri Injili, tumepita hapa tukasema tuweke kituo tumehubiri Injili. Tukakutana na mtumishi wa Mungu hapa na naye ana maoni machache ya kuongea na wewe mtazamaji unayetufuatilia na unayetazama. Una jambo gani la kuambia watu?
Cha kwanza namshukuru Mungu sana kwa kumuona ndugu yangu huyu akihubiri Injili, na mimi nikiwa tu katika kazi zangu hapa ndo nikashangaa sana kumuona mtumishi wa Mungu anahubiri Injili mahali hapa. Kikweli nilivutiwa sana kuona huduma yake na nilitamani sana ili na mimi niweze kuwa pamoja na yeye, angao na mimi niweze kushirikiana naye katika huduma hii. Kwa hiyo kikweli namshukuru Mungu kwa ajili ya huduma ambayo ameweka ndani yetu, lakini pia hata kwa juhudi zake mtumishi Naaman, Mungu azidi kumuinua na kumbariki sana, kwa sababu naona jitihada zake sikutarajia kabisa, kwa sababu anakotoka Kigamboni na nilikomuona huko nikashangaa sana, nikasema I say hakika Mungu azidi kutukuzwa na injili zidi kuhubiriwa.
Sio sisi tunaohubiri Injili ambayo tumepelekwa, ni kwa sababu ya Kristo ndani yetu, na ndio maana ametutuma tunahubiri Injili. Mimi niseme ya kwamba mwinjilisti yoyote duniani popote, mahali popote, tuungane pamoja. Letu ni moja tu, ni kumvunia matunda Kristo Yesu. Hebu una ushauri gani kwa wainjilisti, kwa mtu yoyote anayekutazama hapo kwa ajili ya kuihubiri Injili? Maana hili ni agizo, sio tunahubiri Injili kwa ajili yetu sisi. Tumeagizwa. Je, una jambo gani wewe la kumshauri mtazamaji anayekutazama?
Jambo la kuweza kumshauri ni kwamba tunapaswa kuwa tayari wakati wote, wakati unaotufaa na wakati usiotufaa. Kwa mfano mimi hapa nilivyokuja hapa mtumishi alivyoniona akasema hapana, wewe lazima useme kitu. Lakini kwa sababu najua neno la Mungu pia amenipa aliko ndani yangu, nikasema haina shida, siwezi nikakataa, nifanye kazi. Kwa hiyo tu cha kushauri kwamba tunapaswa kuwa tayari wakati wote tuweze kuhubiri Injili. Tusilete visingizio kwamba sijajiandaa sina nini. Hapana, wewe hubiri Injili wakati wote. Mungu ndo mwenyewe anayokoa. Kwa hiyo kwa neno lile ndogo tu lile linaweza likabadilisha maisha ya mtu. Kwa hiyo tusikate tamaa na tunapaswa kujiandaa wakati wote, kwa sababu huwezi kujua kwamba kwa siku hiyo Mungu amekusudia kumuokoa nani. Kwa hiyo ndo hilo.
Kwa hiyo ujiandae wakati unaofaa na wakati usiofaa, hubiri, karipia, onya. Mungu akubariki, akutunze. Sisi ni P.C.E.A Online TV. Tunapatikana popote pale ulimwenguni, tunapatikana na tuko tayari kwa ajili ya kumhubiri Kristo tu, sio kwa jambo lingine lolote. Mitaani tupo, kanisani tupo, kwenye mikutano tutahubiri, mahali popote tutahubiri. Fanya kazi pamoja na katika kujenga mwili wa Kristo. Mungu akubariki. Mwage mtazamaji anakutazama.
Tunashukuru sana kwa uwepo wako, endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii kama hiyo ili uweze kuzidi kubarikiwa. Amina. Na Mungu akubariki.
Kwa majina yako, watazamaji wanataka kufahamu kwa majina yako.
Kwa majina anaitwa Mwinjilisti Chisomo Manda. Natokea pale Msasani, ndio ninapoabudu katika kanisa la PCA pale Msasani Congregation. Karibu sana.
Amen. Mungu akubariki, akutunze. Nyuma ya kamera nilikuwa na kijana wangu mzuri kabisa anaitwa Paulo. Mungu akubariki mtumishi wa Mungu Paulo. Bye bye.